Wewe na mkeo motoni. Hamna pepo ya hivyo shekhe. Kwani usimuelekeze mkeo avae stara? Mitaani anapopita shekhe, mitaani kote mkeo tu.
Shehe unanikosea shehe wangu.
Hamna shekhe, sikukosea. Mimi nakwambia ukweli shekhe wangu, mimi nakwambia ukweli. Mungu awalinde viwete, awalinde wanyama, watu sokora majina hivi na hivi, mpaka wewe na ndoa yako akulinde kweli shekhe. Shekhe motoni, shekhe, wewe na mkeo moto na kuhusu wewe na mkeo moto na wahusu shekhe wangu. Mimi naondoka nimemaliza, lakini moto na wahusu shekhe.
Shepumba leo, Shepumba ananiambia maneno haya. Shepumba leo ananihukumu mimi. Wacha kwanza nipite njia ya huku nirudi nyumbani kwa mke wangu. Nikakae naye kitako kwanza. Ah, Shepumba.
Toa hiyo, toa. Toa. Toa hiyo.
Tulia kwanza ifike 5 hapa.
Ikifika mbili inaruka hiyo.
Hiyo hairuki. Wewe tulia ifike 5 afu utaona.
3, 3, 4. Toa tano hiyo, toa.
Tulia kwanza, tulia.
Toa tano.
Ikifika 7 mimi natoa. Ikifika
Aya, kimeruka mama yangu. Sasa hivi weka 200 200, weka 200.
ukiweka 200 na kwa unakula ndogo.
Unaka shilingi ngapi?
Weke 2000.
Sela yako weka wewe. Weka 2000.
So naeka 2000 afu nikilio na ncheka.
Wewe weka 2000 bwana, sina na kila sina gawana.
Sawa. Fresh. So na kunaliwa hapa afu unanicheka.
Weka haraka haraka, mzunguko inaenda hiyo.
Nalibiwa hapa. Ndio.
Aha, mashehe. Assalamu alaikum. Kaka tu salamu.
Alaikum salam.
Kaifa hali mashehe?
Amin. Ile alhamdulillah.
Vipi mashehe zangu, mbona hapa?
Ah, shehe, mimi nilikuwa napita nimemkuta huyu shehe nikanampa saa hapa. Anacheza kindege kile cha kamari. Kikiruka umeliwa, kikibaki ukikiwahi umekula. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumpa nasaha kwamba hiyo michezo haitakiwi mchana wa mwezi wa Ramadhani. Huku nilipotoka nimekuta na shehe mmoja anaitwa Shehe Mwinyi. Anacheza michezo hiyo hiyo na hapa nimemkuta yeye. Nimeanza na yule na maliza na huyu. Hiyo michezo haitakiwi shehe wangu. Nilikuwa nampa darasa.
Yaani ulikuwa unanipa darasa nini?
Ah, Shekhe Rashidi bwana, sio vizuri hivyo. Wewe si ulisema utabadilika shekhe wangu?
Shaka, nikupe tu mlolongo hapa. Ushe hapa kanipata. Bwana shehe, nina kielfu tano changu. Niache niseme. Nina kielfu tano changu hapa. Tucheze ya vieta, kuna kindege huko. Kikirusha kinaenda
Avieta ndo.
Kindege huko kikirusha. Niache basi. Ukikirusha kinaenda Ukikiwa ukikila umekula kweli. Kanifuata bwana kielfu tano changu hiki. Tucheze, ndio tukawa tunacheza. Tena yeye ndo alikuwa ananisisitizia kula kula kula. Nashangaa sasa.
Nyie mashehe mnanisikitisha sana kwa hicho mnachokifanya, kwa sababu unafiki haumpendezi Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Mungu Subhana wa Ta'ala.
Ongea wewe Shehe Kibangu.
Mmekaa hapa mchana kupe mnacheza kamari na hali ya kuwa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mashehe zangu, sio vizuri mnavyofanya, lakini ukiwa unamwambia ukweli itampendeza Mwenyezi Mungu.
Sema waishi.
Shehe Kibangu, umesikia? Huyu mtoto kumbe ndo nimeshagundua. Kiwangu kumbe huyu mtoto licha ya kuwa anacheza kamari na mimi kumpa nasaha, kumbe ana uongo na unafiki ndani yake, alafu na ana tabia za uongo. Mimi nicheze mimi avieta wewe mtoto mbona unatafuta matatizo kwa mashehe?
Sasa wewe kama umeniona mimi unasema ulikuwa unampa darasa huyu, wewe nidhihirishie mimi kuwa hauchezi alafu unacheza, utakuwa umemkosea sana Muumba wako. Hali ya kuwa moyoni mwako wewe siri unayo, mimi nikae tu kimya.
Lakini kama kweli ulikuwa unampa darasa huyu, ni jambo la kheri. Pia na wewe unaopewa darasa ubadilike, na ulinithibitishia mwenyewe kwamba unabadilika,
Shekhe, kwa leo nimeghafilika. Tufanye kesho inshallah.
itakuwa kheri sana ukiwa hivyo. Na leo hii nataka tuongozane, tuende zetu masjidi pale tukaswali na tukapate dawa kidogo.
Hapo mimi shehe sina pingamizi. Swala la msikitini hapo mimi sina pingamizi. Labda sio huyu mwenzangu.
Shehe, naweza nikaenda hivi kwa?
Najua siku ya leo unataka kunikimbia tena kama siku ile ulivyofanya, ila leo tutaongozana wote mpaka nyumbani kwangu, mguu wako mguu wangu, na wewe mguu wako mguu wangu, twende tukachukue kanzu nikupe, tuelekee zetu masjidi tukaswali.
Basi sawa.
Twendeni tukaswali.
Kama na pale kutakuwa na uwezo wa kunipa maji shehe nipate kuoga maana jua kali.
Nikafikiri unataka kunywa, maana mwezi mtukufu wa Ramadhani shekhe.
Maji siwezi shehe. Bwana Shehe Ndanda, leo nimekuita hapa, maana nimekupa studio ukae kama dakika kadhaa hapa. Kwa sababu nakumbuka ile siku tulikutana na mkewe Sheikh Isa. Tuliongea mawili matatu ila ukaniambia una story fulani ya kuhusu Sheikh Isa. Ndio maana nimekuita hapa unipe kile story chenyewe.
Mie labda wajua wanitoa huko saizi wanipigia simu haraka haraka, shehe wangu njoo, shehe wangu njoo, najua kuna maswala ya futari, labda unataka tupange maswala vipi, tunakulaje daku. Unakuja mimi waniita kabisa, wanitoa huko katika vipengele vyangu, wajua mimi nilikuwa nimeacha kazi gani?
Acha kuwaza kula wakati unaona huu mchana mwezi wa Ramadhani hata saa 10 bado naanza kuwaza kula.
Eti eh?
Wewe fanya kama nilivyokuambia.
Basi nisikilize. Mimi jambo la siku ile nilikuwa nataka nikwambie, bwana Sheikh Isa eti ataka kugombea uwenyekiti.
Mwenyekiti wa mtaa huu au sehemu gani ndio
Ndio mtaa huu ameniita, oh bwana, nahitaji kura yako, nataka mimi nigombee uwenyekiti, si jambo lina nini. Basi mambo yalikuwa tafaruku.
yule bwana akiwa mwenyekiti wa mtaa huu, cha kwanza lazima kutakuwa na maendeleo. Na wewe nishaona kabisa unaonyesha dalili ya kumpinga.
Yule lazima nimpinge kwa sababu yule kipindi Sheikh Isa anazaliwa mimi namuona, nani mimi nazaliwa yeye ananiona kweli kweli. Ila nimegundua kitu kimoja. Kwa nini yeye kipindi anagombea wenyekiti kweli tukubali apite? Mimi hapa niwe mjumbe kwa sababu nitaleta maendeleo, mimi nitaleta barabara, nitahakikisha kila nyumba, yani hapo kitaka mvua nyumba inakunyeshea, yani mvua inakunyeshea, yani kila nyumba hiyo inanyesha mvua. Na kama na hilo swala jambo likijataja jambo la kuoa shehe wangu itakuwa vizuri, mimi nitakuwa naenda pale napiga promo zangu za ujumbe, wewe unaoa bure.
Hayo mambo unataka wewe sio kuoa uanze kupiga plomo mambo ya Liberia huko nje. Hapa sisi nataka uongozi mzuri. Alafu isitoshe ule Sheikh Isa wewe ukakuzidi kwa kila kitu. So hela shehe, so akili, so maarifa. Yaani ukimwona tu mkiwekwa wawili hapa, mkiwekwa wawili na chizi kasimama hapa anaambia bwana chagua mwenye akili nani? Anamchagua Sheikh Isa, wewe anakuacha.
So kweli mimi hajanzidi vyote. Hivi nywele zangu umeziona au kwa sababu baka nizichane chane hivi?
Sasa kama ndio uongozi nywele basi hata mwenyewe anaweza akawa kiongozi.
Hilo nalo kweli. Basi ehe, shehe wangu wewe mbona sasa hivi msikitini umekuwa mgumu kuja? Mimi hilo swala la nikela, yaani wewe hadi mimi mwenyewe nikaanza kuhisi vibaya. Yaani wewe mimi nakuhisi vibaya kabisa. Kwa nini sasa hivi wewe masjid wakuwa mgumu toka siku ile uwe na Sheikh Bangu unajifanya kumwahidi utakuwa unaingia ingia, lakini wewe sasa hivi msikitini huji, yaani sikuoni nikipiga ile asalamu alaykum nikigeuka hivi sikuoni, nikipiga asalamu alaykum hivi nikigeuka hivi sikuoni, msikiti mzima mimi.
Mimi bwana Sheikh Ndanda msikitini pale nahudhuria, tena nahudhuria kwa wakati. Ila huwa nawahi kutoka. Alafu ulivyozungumzia swala la mimi kwenda msikitini ndio umenikumbusha. Jana muda fulani hivi nilikuwa naenda msikitini na bwana Sheikh Pumba. Sasa kuna chocho nilipita na Sheikh Pumba nikakutana na Sheikh Bangu yupo na mkewe. Nikamwona mkewe ni mwanamke ambaye amejistiri na anafuata misingi ya dini. So kama ile siku tuliyopita kule kukutana na mkewe Sheikh Isa, kavaa ovyo ovyo, vaa galanti, vaa galanti. Sina nikatoa mdomo wangu basi nikanyanyua mdomo nimuelezee Sheikh Pumba, mke wa Sheikh Isa kafanya hivi hivi na hivi na hivi. Basi yule baada alipokea vizuri, basi yeye kaanza kufukuta pale pale, bwana huyo mwanamke motoni, na huyo Sheikh Isa mwenyewe yeye anafanya mambo mema, mkewe anafanya mambo mabaya, na yeye motoni vile vile. Basi nikamwambia wewe huwezi ukaona mhukumu mtu, basi mimi nitatoka nitaenda kumuuliza Sheikh Kibangu. Haiwezekani wewe utoke hapo kumfuata Sheikh Kibangu wakati tunaongea wawili na wewe motoni vile vile. Kwa hiyo kila mtu anayekutana naye akimwambia jambo lolote yeye ni motoni. Kwa hiyo nikaona huyu Huyu atakuwa anatupanda kichwani. Hivi yule shehe yule ana ujuzi gani wa kutuambia sisi tunaenda motoni? Yule ana ujuzi gani?
Bwana. Yaani anatamka yeye anajifanya ndio malaika Jibril. Maneno hayo natakiwa niongee mie mwenye Qur'ani zangu zilonijaa. Yeye anajifanya anasema masuala ya motoni na nakwambia hivi ili swala lazima mimi na wewe tukae.
Sale.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam binti.
Eh bwana. Vile ndio vitoto ambavyo naviviongelea mimi. Yule nikimleta katika madrasa yangu, yule ndo ambaye atakaye fight na nitamweka kabisa pale kwenye bodyguard kwenye madrasa.
Wewe Shendanda una madrasa wewe? Mbona unataka kuleta mambo ya ajabu? Wewe una madrasa wapi? Tangu lini ukafungua madrasa?
Kumbe sina nkaja niko na Shehe Pumba hapa nimjaze, na angekuwa Shehe Pumba au Shehe Isa, Shehe Kibangu ningemjaza. He.
Yaani mpaka nakuwa na wasiwasi na ushehe wako. Hivi kabisa umekaa msikitini kabisa unaswali eti kwenye kutoa salamu wasalamu alaikum, baada ya kufanya utoe salamu na niangalia mimi unanigeukia hivi. Wewe shehe unanilii.
Alafu shehe wangu kabla ya wapo mimi hivi yule shehe wa pale Mvuti yule mwenye madrasa. Hivi yule shehe halali?
Kiufupi jibu ni naniliu analala yule.
Basi ngoja, yani namaanisha hivi yule Asmani Halali, yani ndio jina lake Asmani Halali?
Sasa ndio useme hivyo unavyozungumza shehe halali. Yaani unajua shehe halali usiku. Yule ni Shehe Asmani halali na ndio shehe ambaye tunamtegemea kwa muda huu.
Ndo ana madrasa pale ya Mkuluswina eh?
Pale barabarani pale kama una mwanao unaweza ukampeleka. Alafu hapa uwezo ukaambia watu mimi unanifunga mikamba unanidanganya na mwezi wa Ramadhani huu mimi nikaharibu saumu yangu. Nenda kwako.
Hauna buku hapo?
Sina.
Buku tu shehe wangu nipate kufutali. Utapata swawabu wewe hapa na Maka. Utapata swawabu wewe.
Wewe unaweza ukaenda nitakupigia simu moja baadaye. Maana hapa mimi naweza nikaharibu funga yangu kupitia wewe. Wewe shehe muongo, yaani wewe nenda kwanza usije ukaniharibia.
Shehe, naenda shehe wangu. Sawa bana. Ila nakwambia utanikumbuka. Malaika nazulula nao mimi, malaika navoenda huku na malaika Jibril huku na malaika Nandu nazulula nao mimi. Una hata malaika mmoja.
Wewe ulimuona shehe gani na kofia kama yako bwana wewe?
Upati malaika nakwambia shehe wangu.
Shehe gani na kofia kama yako wewe? Unajua kuwaita mashehe wengine kwako unaweza kuwa unatafuta laana. Mwezi mtukufu kama huu baada uite watu wa maana unaenda kuita watu wasiokuwa na akili. Unatafuta laana kabisa.
Cha kuswali kwa Mola na adhabu kali, kila ukiwaambia wanasema potelea mbali.
Waloacha kuswali kwa Mola na adhabu kali, kila ukiwaambia wanasema potelea mbali.
Ala, Shendanda.
Naam, asalamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam. Heli.
Heli sijui huko ulipotoka.
Mimi huku nilipotoka heli, lakini mguu huu ulikuwa unaenda kwa Sheikh Kibangu.
Naam. Basi ujue kuna siku moja mimi watoka zangu nyumbani naenda kupata kidogo darasa kwa Sheikh Kibangu, lakini waambiwa mguu huu mnaoingia nyie hapa sasa hivi ametoka sasa hivi Sheikh Isa. Hivi wewe unakuwaga unaishi naye gani?
Sheikh Kibangu mara nyingi nakwenda kufika pale kwake kupata dahwa, kupata darsa, sababu tunamjua bwana Sheikh Kibangu ukifika tu pale kwake anakupa dahwa, anakupa hichi na hichi, kichwa chako kinakuwa kinaenda vizuri na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam. Basi umesikia shehe wangu, unapokuwa wapatwa na tatizo, muda mwingine huwa unanifuata mie.
Naam.
Umeona? Mimi unapokuja unanifuata unaniambia bwana, mimi shehe wangu nimepatwa na tatizo fulani na tatizo fulani, usiogope ikanzu. Niambie mimi nitakuja, nitakusaidia, nitajua mimi naingilia wapi, natokea wapi. Hivyo mwenzako mimi wapi Maka huko nimekabidhiwa msikiti. Nimepewa bwana shehe wangu msikiti wako Maka huko mimi nakabidhiwa msikiti kwa ajili ya dua zangu.
Naam, shehe wangu.
Shida gani tena la kukumba mpaka saa hizi utoke hapa uende kwa Shehe Kibangu?
Huku bwana shida nyumbani kwangu sio heli kabisa. Yaani nyumbani kwangu mguu huu umetoka nyumbani kwangu. Jana mimi nilikutana na Sheikh Pumba. Sheikh Pumba nilipokutana naye kuna maneno aliyaongea kuhusu familia yangu.
Naam.
Yaani akawa amenivuruga sana kichwa. Bwana nikatoka pale mguu mosi, mguu pili mpaka nyumbani ili nikamkalishe kitako mke wangu kwa maneno aliyoniambia nani? Sheikh Pumba.
Shehe Pumba. Naam.
Bahati mbaya sasa nafika nyumbani mke wangu sikumkuta.
Ha, hivyo wavongea hapa sasa hivi mkeo hayupo.
Toka ile jana nilipofika sijamkuta. Nikamsubiria mpaka sasa hivi natoa mguu naenda kwa Sheikh Kibangu, nyumbani hayupo na sijui ameenda wapi. Hata kwa simu hapatikani. Na Ramadhani hii shehe wangu.
Astaghfirullahi alazim. Unatakiwa sasa, sikiliza shehe wangu, unatakiwa jambo hilo linapokukuta, mambo mengine huwa unanishirikisha mie, kwa sababu yule Shehe Kibangu yule kaoa bwana, Na sisi sio kuwa kuna mambo ya futari mara atubishe hivi, mambo yanakuwa mengi, ukimkuta mara masuala ya madua nini mara nini, unatakiwa unishirikishe mimi mambo yanayokukumba hapo. Kama kweli mkeo basi hajarudi, inatakiwa mimi sasa nitoke hapa mguu wangu siku nije pale kumpa darasa. Unajua bwana, kumtoa katika dini moja kumpeleka katika dini nyingine, naye yahitaji moyo.
Naam shehe.
Kwa hiyo yahitaji moyo, unamtoa katika hatua moja mbili tatu katika mambo kadha wa kadha. Sasa shehe wangu, mimi nitakuja pale kwako, nataka nije kutoa darasa. Yaani pale utaniacha na mkeo, ikiwezekana kuanzia hata alfajiri mpaka jioni muda futari.
Naam.
Nataka nitoe dua, wewe msikitini nenda, mimi nitaswalia pale pale. Yaani na sura yangu inaitwa Surati Kulusu, hiyo nikimsomea shehe wangu basi ule wabadilika na mwenyewe waona kabisa mabadiliko.
Naam shehe wangu. Basi ikikupendeza siku moja tupata wasaa mzuri, nitakukaribisha pale nyumbani, imradi humpe dawa mke wangu aweze kukaa katika mstari.
Naam. Naam. Basi shehe wangu usijali. Hilo swala usijali, mimi siku yoyote, yani hata ungeniambia saa hizi shehe wangu twende, tungeenda. Mambo hayo hapo mengine unataka unishirikishe mie, sio mshirikishe yule yule waharibu kila kitu yule bwana, mambo mengine anakuwa anakuharibia. Wewe niambie shehe wangu, mimi nakwambia ni hata sasa hivi kikubwa tu iwe naftari, futari iwepo bwana.
Shehe Ndanda, hilo limepita, kwa sababu mimi mke wangu nimeshajaribu kuongea ongea naye mara kadhaa tangu nilipotoka kwenda kumoa kule kwao kule, nimekaa naye namuelimisha hichi namuelimisha hichi, na hisi basi kanizoea, anachukulia labda mazoea.
Naam. Naam, naam.
Ikikupendeza, naamini Shehe Ndanda wewe kwa Qur'ani iliyokuwepo kichwani kwako, ukikaa naye pale chini, naamini mke wangu atabadilika kabisa.
Naam. Ah, mashallah. Naam. Basi haina shida shehe wangu.
Sawa shehe wangu, acha mimi niende kwa kibango hapo kwanza, naamini tutaonana.
Haina shida. Wewe tatizo lolote linalotokea wewe niambie, mimi nifikishie, nitalimaliza.
Basi sawa shehe wangu, uwe na mguu mwema.
Haina shida bana. Haya, ufike salama huko.
Sawa shehe wangu.
Sawa shehe. Ah. He. Yaani kaisha. Kaisha, akikubali tu mimi niende kwake ameisha. Alo, yani hiyo ndio itakuwa muda mzuri. Kaenda masjidi mimi na mke wake. Na darasa gani mimi mwenyewe shehe ubwabwa shehe wangu lazima. Nakula pale. Namalizana naye. Kila muda nilikuwa napata shida kwa jambo hili hili moja. Ila leo ameisha vibaya.
Hanifa mke wangu, nimekuita hapa nje, kuna jambo kidogo kuhusu namna ya kutawadha kwa Muislamu, inabidi nikuelekeze. Yaani Muislamu anatakiwa achukue udhu vipi? Hatua ya kwanza, utayachukua maji yako yaliyokuwa masafi ambayo hujayatia mkono wala kuyagusa, na utayaweka pembeni. Kisha utasema bismillahi rahmani rahim. Utasuuza viganja vyako viwili vya mikono mara tatu. Ukishamaliza hapo, utayachukua maji yale na kusukutua mdomoni mara tatu. Baada ya hivyo, utachukua maji na kuweka puani mara tatu. Kisha utanawa usoni huku ukisema nawaitu rafal hadath mara tatu. Ukishamaliza hivyo, utachukua na kunawa mkono wa kulia mara tatu na utahamia mkono wa kushoto mara tatu. Baada ya hapo, utanawa kichwani mara tatu. Shekhe Isa yule. Shehe, karibu bwana, nipo huku shekhe. Nipo huku bwana shekhe wangu. Karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salaam.
Karibu shekhe.
Ashakaribia.
Kiwango. Nina nani kidogo?
Mume wangu amina.
Pishe kidogo na shekhe hapa. Karibu bwana shehe wangu.
Ashakaribia.
Karibu sana.
Sheikh Kibangu, bwana, huu mguu ni wako na nilitarajia kufika hapa asubuhi na mapema, ila tu nilipokuwa nimetoka huko njiani nikakutana na Shehe Ndanda, ndio akanipa mawaidha pale, akanipa darasa lake, ndio alinichelewesha kukawia kufika hapa kwako.
Ila usiseme alikuchelewesha, maana Waislamu hatucheleweshani.
Naam Sheikh.
Sema alikuwa ananipa darasa, itakuwa ni vizuri sana. Waislamu hatucheleweshani shehe wangu. Karibu, lete habari.
Mambo yangu ni yale yale shehe wangu. Tena kwa sasa hivi ndo amezidi kuwa changamoto kubwa. Naweza kusema nyumbani kwangu sasa hivi kumekuwa kama shimo, ikimaanisha mambo yamezidi kuwa mabaya. Sababu juzi nilipokuwa natembea tembea nikakutana na Shehe Pumba.
Ndio.
Bwana, nilipokutana na Shehe Pumba aliniongelea maneno ambayo yalinichanganya sana, tena maneno yenyewe akiwa yanamhusu mke wangu. Sasa baada ya kuachana na Shehe Pumba, nikaona nirudi zangu nyumbani nikamkalishe kitako mke wangu ili niweze kupata majibu ya yale maneno aliyoniambia Shehe Pumba. Sasa nilipofika pale malangoni kwangu sikuweza kumkuta mke wangu nyumbani, na sio siku ile tu, nikaweka subira mpaka niangalie kwa kesho, je, anaweza akarejea? Mke wangu hakurejea mpaka nilipokuja kwako wewe hapa sasa hivi. Mke wangu nyumbani hayupo.
Ni jambo zito kweli shekhe wangu. Ina maana unataka kuniambia mpaka sasa hivi mkeo hajarudi na haupo naye kwa sasa nyumbani?
Naam shehe wangu.
Hilo ni jambo ambalo linasikitisha sana shekhe. Lakini kabla ya kusema tunaanzia wapi au tunamalizia wapi, ni vyema ukanieleza kwamba je, huko kwa wazazi wake ulipiga simu au kwa ndugu yake au rafiki yake yoyote ulipiga simu kuuliza kwamba mkeo yupo huko?
Shehe wangu, kwenye hili nilijaribu kuhangaika hapa na pale. Niliweza kupiga simu nyumbani kwa upande wa wazazi wake, na wao wamenipa majibu kwamba hakufika kule na hata kuwasiliana nao hajawasiliana nao. Na mara nyingi pale nyumbani akiwa akitaka kutoka kidogo kwenda kutembea, huwa anaenda kwa dada yake. Kwa dada yake yenyewe nimepiga simu, anasema hakufika. Imezidi kunichanganya sana, na ndio maana nimetoa mguu wangu kufika hapa kwako nipate wasaa mzuri wa kujadili shehe wangu.
Ni jambo zito sana shekhe, lakini usiwe na wasiwasi.
Na
Ila hii tabia imekuja tu kwa hichi kipindi kifupi au toka zamani alikuwa na tabia hiyo hiyo ya kuondoka bila kuaga?
shehe wangu, Shehe Kibangu, niweze kusema tu kuwa mkweli, mke wangu toka tukwenda kumuoa kule kwao, nimefika naye nyumbani hakuonyesha hizi tabia hata kidogo. Lakini nimeshangaa baada ya kuingia mfungo wa Ramadhani ndio tabia yake imekengeuka. Sijui shetani gani amemkuta katika huu mwezi na mpaka kukengeuka hivi.
Tukisema ni shetani amemkuta itakuwa ni uongo, kwa sababu unapoingia tu mwezi mtukufu wa Ramadhani, masheitani na majini wote wanafungiwa na Mwenyezi Mungu, tunabaki sisi tu.
Naam shehe.
Hapo ukiwa umepagawa, umevurugwa, ni wewe ndio shetani mwenyewe.
Naam, naam shehe.
Masheitani wote wamefungiwa. Sasa itakuwa tu yeye mwenyewe ndiyo aliyevurugwa na akili na ikampelekea asikae nyumbani kwake katika ndoa yake na kwenda pasipojulikana. Kusihi tu kitu kimoja, kuwa na subira. Wewe subiri. Hii leo nakwambia mara ya pili, shehe wangu, kuwa na subira, vumilia, maana Mwenyezi Mungu anampenda mja ambaye mwenye kusubiri na anampenda mja ambaye anafanya mambo yake kwa utaratibu.
Naam shehe.
Mimi na imani ukizidisha dua, ukimwomba sana Mwenyezi Mungu atarejea mkeo, na hata kama akirejea usigombane naye wala usimfokee, zungumza naye kwa utaratibu. Nadhani umenielewa shehe wangu.
Nimekuelewa shehe wangu. Wacha niwe na subira kuweza kumsubiria pindi tu ataporudi milangoni mwangu, niweze kumchukua mguu mosi mguu pili mpaka kwako, ili tuje kukaa kitako tuweze kupata darasa na tujue ni nini kinachotokea katika familia yangu.
Hapo utakuwa umefanya jambo la kheri sana. Wewe subiri, na akirudi njoo naye, tutakaa tutazungumza naye ili tujue kwamba je, tatizo ni wewe au tatizo ni yeye. Yawezekana tukawa tunazungumza kwamba yeye ndo amekosea, kumbe ukawa wewe ndo umekosea, au tukawa tunazungumza kwamba wewe ndo umekosea, kumbe akawa yeye ndo amekosea. Inabidi siku atakayorudi uje naye na tuzungumze naye ili tujue tatizo ni nini.
Sijui umenielewa shehe.
Shehe wangu, mimi nimekuelewa vizuri kabisa. Nimekuelewa vizuri kabisa shehe wangu, na nimelipokea. Wacha niwe na subira ya kuweza kuangalia kama mke wangu aweza akarudi, na siku akuweza kurudi tu lazima nifike naye hapa shehe wangu, tukalishe kitako ili tuweze kujua nini kinachoendelea au nini kilichokuwa nyuma ya panzia.
Itakuwa ni vizuri inshallah shehe.
Basi mimi sina muda wa kupoteza hapa, wacha kidogo niwahi masjidi kidogo hapa.
Tutaongozana wote maana shehe muda umefika bwana.
Basi heri tuondoke.
Inshallah.
Waloacha kuswali kwa Mola na adhabu kali, kila ukiwaambia wanasema potelea mbali.
Fanya ibada ya Mola wako, fanya ibada ya Mola wako.
Sami. Sami.
Rebeka.
Vipi?
Taarifa.
Fresh mama.
Oh.
Mzima.
Mzima.
Kitambo. Sijakuona. Umekuja lini?
Nimekuja Ramadhani tu.
Juzi kati tu hapa. Fresh vipi? Mpo wako yupo?
Mjomba yupo.
Sema kitambo sijakuona.
Nipo.
Ulitoka ulienda?
Nilikuwa shule.
Shule. Basi mimi nisiongee mambo mengi sana.
Nakusikiliza.
Najua hujafunga.
Nimefunga mimi.
Kweli umefunga?
Ndio.
Basi vizuri. Ila vizuri nasikia sana. Ungenigia namba zako afu baadaye tafute.
Wewe si unajua mimi jamani ndugu zangu walivyokuwa kali. Toka lini mimi natumia simu?
Kwani simu hutumii sana?
Sina simu mimi bado nasoma.